Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nimekuja hapa nataka unieleze, naona mkiingia lazima uiname alafu upatie heshima pale. Nini hicho haswa unapatia heshima hapa?
Hapa sasa inaitwa shrine. Shrine penye mi najua ya kwamba mi naongea na Mungu kupitia mababu zangu. God is ancestral. Kwa hivyo nikiingia mahali kama hapa lazima nipeane peana heshima ya kipekee. Heshima ya kipekee kwa yule ambaye anaabudiwa hapo, sababu Mungu ni hewa. Kwa hivyo najua ya kwamba penye niko nimefika pahali patakatifu, lazima ninamishe kichwa, sababu niko na imani ya kwamba Mungu anaishi hapo ndani na mababu zangu pia wako hapa, lazima niwapee heshima yao.
Kiaje?
Mi nikifika pale kwanza, nikifika hapo kwa mlango lazima niseme hapa ni nyumba ya Mungu. Mungu, kama mi naingia mbele yako unipe heshima, nikupee heshima yako ya kivyako na unipe neema yako nipate kuongea nawe. Nitasonga hapa nifike hapa karibu na wewe na yeye hapa sasa. Naomba maombi ya hapa, naambia Mungu, nimekukaribia, unisamehe dhambi zangu, unioshe na jasho lako, unipe neema. Chochote ambayo nitasema hapa, pokea kama maombi yangu na unijibu. Hiyo ndio sala mimi naongea hapa. Kwa hivyo lazima nipeane utukufu wao wa kipekee, ndio sasa nipate kukaa. Hiyo ni lazima.
So hiyo heshima ni kwa ajili ya,
Kwa ajili ya picha, yeye ako hapo, Mungu ako hapo, na mababu pia, mababu pia wako hapo.
kwa sababu Mungu ako hapa na mababu wako hapa. So ni heshima ya Mungu ambaye yuko hapa huyu, na
Heshima ya Mungu, pamoja na mababu pia wako hapo. Hawa ndio tunasema Holy Spirits, wao ambao wanatuguide kufika kwa Mungu Baba.
ndio unawapa hiyo heshima. Oh, Holy Spirit nyinyi mnaamini ni wale mababu wamefariki.
Holy Spirits wala God is ancestral, the God of my forefathers. Kwa hivyo kama mimi naendea Mungu lazima nitaje mababu zangu, sababu hao ndio ambassadors, hao ambao wanapokea sala zangu kupelekea Mungu.
Oh, asante sana. So na kuna kitu uliguza ikanistua kidogo. Sisi Waislamu katika imani yetu, nikikufa hapa, mimi kwa mfano nimetoka Kiambu County, naweza kufa hapa Nairobi nikazikwa tu hapa Nairobi. Lakini nyinyi ukikufa hapa lazima usafirishwe mpaka nyumbani. Mbona usizikwe tu hapa, lazima usafirishwe?
Kwa nini mimi naongea hivyo? Sababu mwana wa Mungu ambaye aliumbwa wakati aligonjeka sana ulo, babu yetu walikuwa wanaishi pale Egypt. Lakini alipokuwa mzee, the first mfalme dunia mzima alikuwa anaitwa Chiel. Ilibidi Mungu aongee na Chiel, mfalme wa kwanza, asafirishe Olo kama bado anapumua kutoka Egypt akamleta mpaka Ethiopia, mahali inaitwa Abyssinia. Mungu alinena na Chiel, lazima mpeleke mzee penye Mungu alichuna udongo yake. Hapo ndiyo mwili yake itarudishwa. Kwa hivyo mimi kama mlango wa agano penye Mungu ameshuka, mimi lazima nikiaga hapa, lazima ni mwili yangu isafirishwe ipelekwe nyumbani.
So wewe ukikufia hapa Nairobi lazima upelekwe kama ni Kisumu, Kisumu, kama ni Homa Bay, Homa Bay.
Nyumbani. Kisumu. Kisumu.
Because na ukizikwa hapa nini itatokea?
Hiyo sasa tumeendea against the law, ile sheria ya Mungu vile alipeana.
Kuna kitu inaweza tokea,
Kuna kitu inaweza tokea vibaya kwa ukoo wangu wale ambao wamefanya hivyo.
hawatakaa na amani.
Watakaa na amani, nitawasumbua sana.
Na hii mambo ya maiti huwa inakataa kwenda, ama nyinyi hamuko katika hiyo imani? Nikuuliza tu, unajua amecheka tu.
Kwa sawa.
Nauliza ndio nijue. Unajua kuna hii habari nasikia maiti amekataa kwenda. Hii kitu kweli?
Ni ukweli, sababu inalingana na vile saa zingine mapitia machungu, alikuwa ametengwa. Saa hiyo watu wamekuja na vitu mbalimbali wanataka kumfurahisha the last minute, na kumbe walikuwa wamemtupa. Saa zingine walikuwa wamekosana mahali, hawajaongea, waachiane, wasamiane, alafu the last minute nakuja kuchukua huyu mtu. Saa zingine nasaleta kichwa, hawezi kubali aende nyumbani.
Sasa anakataa mwenyewe, anashika mpaka ile gari inashindwa kwenda kabisa.
Kuna nguvu, sababu saa hiyo ako spirit, anakataa, anasakataa na anakataa, lazima waonge na yeye, wambembeleza, sababu mtu akufi, ni kuaga kurudi kwa Muumba. Lakini sisi tunatumia ile lugha ambayo haieleweki, hata mwingine amekufa. Spirit hawezi yaga, ni body tu peke yake.
Aya, asante sana basi, siku ingine tutarudi. Asante sana manake nime
Mimi nauliza hivi rafiki yangu, Waislamu huwa sisi tunatahiri. Sijui nyinyi kama umeamrishwa hilo.
Sasa kulingana na sauti ya Mungu au neno la Mungu, Mungu anasema chochote ambayo niko nayo kwa mwili yangu aliweka na sababu. Hiyo kukatwa mwili ni makosa mbele ya Muumba. Sababu hiyo sehemu yako saa zile inaenda kufanya kazi yake, hiyo funiko inatoka yeye mwenyewe, baadaye inakuja inajifunika ili friction isitendeke hapo. Kwa hivyo ni kutoa hiyo nyama ni ya kuenda against the law of God. Hiyo ni makosa.
Ngoja kwanza, kumbe sisi Waislamu tumefanya makosa ile kutahiri, kwa sababu sio vizuri kukata ile sehemu,
Makosa kubwa. Makosa kubwa. Ni kama kutoa sikio ya mwingine kuweka nje. Sasa wewe unasema wewe mtakatifu mbele ya Mungu. Kila kitu ambayo Mungu aliweka kwa mwili yetu iko na kazi yake. Hiyo funiko iliwekwa hapo, hiyo kitu isikauke, ikuwe soft nyororo kila wakati, sababu iko na kazi yake.
so watu hawafai kutahiri.
Haistahili kitu kama hiyo. Hiyo ni akili ya mwili. Kutairiwa ni kutairiwa kiroho. Badilisha tabia yako mbaya, kuwe mtakatifu, si nyama. Hiyo ni physical.
Basi goja tusiende sana. Wacha hii mambo tuikalie chini, manake hizi ni habari ambazo kila mwanadamu anafaa azipate vizuri, manake lazima tuelewane na tutazungumza kwa wingi. Tumeshukuru sana.
Hata sisi pia tumeshukuru sana.
Tumeshukuru sana. Katu, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumebahatika, tumekuja tukapatana na ndugu zetu katika ubinadamu wa
Black man religion. Black man religion.
African Black Men Religion. Alafu kabla hajatuelezea pale, manake Waislamu niliwaambia lazima tunapata watu wa kila imani ndio tuelewe, kwa sababu hawa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Brother, I need hizi kwanza atuelezee Biblia yao, kwa sababu ameniambia wao sio Wakristo lakini wao ni African, wana Biblia yao. Hii Biblia inaitwaje?
Naitwa Sulwe.
Inaitwa Sulwe. What does it mean? Sulwe.
Sulwe means the word of God.
Or Sulwe means the word of God. Nani alipewa hii Sulwe? Yani who was given this book?
Hii kitabu tulipatiwa na mama yetu Akoth.
Akoth.
Mungu ndiye alimpea.
So kuna Akoth ambayo ndio alipatiwa hii kitabu ambayo ni ya African Black Man Religion.
Black man religion.
Ni hii moja tu ama kuna nyingine? Naona kuna nyingine pia ya kuna English.
Kuna ingine, kuna English, kuna hii ni translation, hii sasa ni translation ya Kijaluo.
Nayo hii pia ni translation ama ni tofauti? Oh, hii ni translation ya Kijaluo. So huyo mama alipewa hii, alikuwa ni nabii ama alikuwa namna gani?
Yeye alikuwa nabii,
Oh, kumbe alikuwa nabii lakini ni mama, si ndio?
ni mama.
Asante. Alikuwa ameolewa?
Hakuwa ameolewa.
Oh, asante sana. Haya, hiyo tu ndio nilikuwa nataka nijue. Na aliexist katika miaka ya zamani sana ama within miaka hii ya juzi juzi?
Ameexist kwa miaka ya zamani.
Oh, miaka ya zamani. Asante sana. Haya, na ina vitabu ngapi? Yaani kama Biblia kuna ya 66 books, you understand? 66 books. Kuna Biblia ambayo iko na 86 books. Hii iko na vitabu ngapi? Kama Qur'ani iko na chapter ama sura 114.
114.
Kama hii kuna
Iko na hii iko na chapter ngapi yani?
hii iko na nabii ambao wamenena neno la Mungu, alafu iko na Mwanzo na Shina, alafu tuko na mitume.
Naam.
Tunasema ni 4 books.
Oh, iko na vitabu 4.
Vile.
Oh, so na chapter, lakini chapter ni nyingi.
Ni chapter ni nyingi.
Asante sana. Haya, tuingie sasa hapa kwa madhabahu, maanake ndio naona kuna kazi kabisa. Haya, hapa kwa madhabahu nadhani sasa wewe utaelezea venye utaelezea, alafu mimi nitatranslate kwa huyu kutoka kwa nini. Haya, tuanzie moja kwa moja kwa sababu Ali, hebu kaa hivi, nataka
Utabadilisha Kiswahili, English.
nini tupate vizuri na hizi picha tuzipate vizuri kabisa. Haya, utatuanzia manake naona kuna ile moja pale, ama utaanza na gani? Manake wewe ndio mjuzi wa hapo.
Huyu angesimama hapo mbele.
Kuja hapa hivi ndo nataka.
Songeni mbele, songeni tu pale hivi. Hivyo tunaanzia hapo.
Kwanza
Songa tu karibu hivi.
Mungu aliumba mwanae wa kwanza na mikono ambaye alimuita Olo. Olo yamaanisha mwenye ametoka chini ya udongo, na yeye ndiye mkombozi wa dunia mzima.
Olo sisi tunamuita Adam ama ni tofauti?
Nyinyi ndio mnamuita Adam, lakini Mungu alipomuumba alimuita Olo, sababu alikuwa anaongea naye lugha ya Acholi, yamaanisha the man from the soil. Sasa yeye ndiyo kwanza alitumwa kwa nyumba ya kwanza ambaye tunasema wajukuu wa Jafeth. Wajukuu wa Jafeth nikisema hivyo namaanisha Wahindi. Alipotumwa pale alitumwa na jina Mohamedi, nini Melkisedeki. Wahindi hawakumkaribisha sababu hakuwa mtu ambaye alizaliwa. Alitokelezea kigafla kwa mlango ya Kalasinga au Baniani. Na alianza tu kufundisha neno na kufanya miujiza.
Nani huyo?
Lakini ilifika wakati walimuuliza ukoo wako ni gani? Lakini alishindwa kuonyesha ukoo wake. Kwa hivyo Wahindi walianza kumkana. Alipokanwa alibidi apotelee for 400 years. Aliporudi baadaye alirudi na jina mpya Krishna. Kwa sasa hiyo nyumba imesimama, wako na kitabu yao ambayo inaitwa Bhagavad Gita au Gita, iko mpaka leo. Nyumba ya pili alienda kwa wajukuu wa Ham ambao tunasema Islamic au Islams. Alienda pale kama mtume Mohamedi. Na huyu Olo ambaye sasa hao wanasema
Huyu huyu Adam. Olo ambaye ni Adam aliumbwa kutoka na udongo.
Ndio Muhammad.
Adam alitumwa kwa nyumba ya pili, ni wajukuu wa Ham au Waislams. Alipoenda pale alitumwa kama mtume na alianza kuwafundisha neno la Mungu, akafanya miujiza, akasimamisha hiyo nyumba iko mpaka leo. Wako na kitabu, kitabu yamaanisha neno la Mungu vile lianza, vile lienda, akamaliza kazi yake. Kwa hivyo mpaka leo tuko na kitabu hapo kwa wajukuu wa Ham ambayo inaitwa Quran au Koran.
Ndio hiyo tuko nayo Qur'ani.
Ndio hiyo tuko nayo hapo.
Asante.
Baadaye akaenda mbinguni kwa baba yake, akauliza umemaliza kazi vizuri? Akaitika ndio. Sasa baadaye Mungu ambaye ni baba yake, God the Father, akamtuma kwa nyumba ya tatu ambaye ni mtoto mdogo kitinda mimba. Akatumwa kwa mjukuu wa Shem ambao ni wazungu European original au whites. Alipoenda pale alizaliwa na mama au mwanamke ambaye anaitwa Mary au Maria. Alishika mimba kupitia Roho Mtakatifu, akulala na mume. Huyu mtoto alizaliwa akawatembesha, lakini vile hata kama alizaliwa hapo hakupatiwa nafasi, walikuwa wanateswa, lakini alisimamisha hiyo nyumba iko mpaka leo. Ndiyo hii tunasema Christianity.
Kidogo nisipotee. So hakuna mambo ya kusema Yesu au Muhammad, wote ni Adam ndiye anarudi tu, akibadilika, akija kwa Hawa anakuwa Muhammad, akija kwa Hawa anakuwa Ibrahimu, lakini ni ule tu Adam ule
Ndio lo.
Ni yule yule mmoja tu ambaye aliumbwa, sababu yeye ndio mwana wa Mungu wa kipekee ambaye aliumbwa.
aliumbwa kwa udongo. So sio Yesu mwana wa Mungu, ni Adam ndio mwana wa Mungu wa pekee.
Sasa Olo ndiyo mwana wa Mungu, hata hakuitwa Adam, Mungu alimuita Olo, a man from the soil.
Tusomee hiyo verse.
Okay, asante.
Kwa hivyo Mungu ambaye ni baba yake alimwambia baada ya kumaliza hizo safari tatu kwa hizo nyumba tatu, utarudi kwa watoto wako. Kwa hivyo alirudi kwa watoto wake na jina Ondeto Wir Winch. Hiyo ndio jina sasa Bingo walimpea kama anarudi hapa Afrika. Na Ondeto Wir Winch.
Ondeto.
Will which?
Wir Winch.
Or winch.
Sasa aliporudi alianza Legio Maria.
Ondeto.
Akawatembesha Legio Maria. Wakati alikuwa anatembesha hivyo hakubudiwa, sababu popote mwana wa Mungu aendapo hawezi budiwa kama bado anatembea kimwili. Sasa hii anatengeneza agano au neno lake. Akatimiza neno vizuri polepole, akaaga dunia. Ndiyo baadaye wakapata nguvu ya kutangaza neno lake. Kwa hivyo alipofufuka baada ya 2 days, ndiyo sahii ameanza dhehebu au kanisa mpya ambayo inaitwa Soko Ye Kuomchier, ambayo itaunganisha milambo mzima.
Hebu tafsiri hiyo maneno, tafsiri kwanza hiyo maneno.
Ngoja kidogo, nisipotee. So Wakristo wao wanasema wana itikadi Yesu alikufa siku tatu akafufuka. Lakini Ondeto ambaye ni huyu wa Black religion, Black man religion, huyu amekufa siku mbili akafufuka.
Akafufuka, amekufa baada ya siku mbili akafufuka.
Lakini hakuuawa kama venye Wakristo wanasema Yesu aliuawa.
Yeye alipatiwa sumu.
Huyu Ondeto alipewa sumu.
Sumu ndiyo alipatiwa Mpaka ikabidi, na walizoea kumpea sumu mpaka ikafika wakati sasa
Ilizidi kwa mwili.
ilizidi kwa mwili. Hivyo ndio njia alipitia akapitisha
Alikufa. Sio kama ule wa Kristo sio kama ule Yesu wa Kristo anasema alichapwa akawekwa nini ya kichwa kwa nini, akawekwa msalabani, akakufa siku tatu ndio akafuka. So Ondeto ni sumu aliyopatiwa ndio akafariki.
akafariki. Sasa tukisema Yesu aliuliwa, alifanya nini, hapo tunaweza kuwa waongo mbele ya Mungu, sababu Mungu anataka chenye umeona na chenye umesikia. Kwa hivyo tunatoa ushuhuda wa ukweli ya kwamba mkombozi wa weusi wote ambaye alikufa kati yetu, tukimuona, tukitembea na yeye, tukikula na yeye, ni Ondeto Wirwinch. Baada ya siku mbili akafufuka.
So watu weusi hawana mwokozi vyenye Wakristo wanasema ati sisi tunaokolewa kwa damu ya Yesu. Hiyo ni uongo. Maanake sisi watu weusi tuko na mtu ambaye anaitwa Ondeto ambaye alikufa siku mbili baada ya kupewa sumu. Huyo ndio amekuja kuokoa watu weusi.
Ndiyo, sisi weusi hatukukombolewa na Yesu Kristo, sababu kabla neno la Yesu kufika Afrika tayari tulikuwa tunaabudu Mungu na tulikuwa tunamwabudu, tukimpiga magoti kama milima na hizi kuna penye tulikuwa zimetengwa, tukiwa na shida tulikuwa tunapanda kama milima, tunaongea na Mungu anatujibu papo na hapo.
Hebu tuoneshe.
Kwa hivyo neno la Yesu imekuja tu juzi. Kwa hivyo tukirudi nyuma tujue ya kwamba Mungu kama anakuja kukukomboa, anakuja kama anakufanana kwa sura yako. Kwa hivyo weusi wote hawastahili wataje neno la Yesu kwa kinywa chao.
Wanafaa wataje Ondeto.
Wanafaa wataje Ondeto Wirwinch ambaye alifanya miujiza wakiona, akawatembesha, akawafanya miujiza, akafufuka baada ya siku mbili.
Na huyu Ondeto alizaliwa wapi?
Ondeto amezaliwa Sudan, penye inaitwa Bahr el Ghazal.
Sudan.
Sudan.
Oh, asante sana.
Ndio.
So amezaliwa hapa Sudan.
Amezaliwa Sudan. Ndio.
Si Mkenya.
Alizaliwa Sudan, akakuja akafika Kenya akiwa na miaka 7.
Akakuja Kenya upande gani?
Akakuja Kenya.
Maanake Kenya tuna
Alikuja Kenya Awasi. Awasi hapo Kisumu, Awasi hapo.
Kisumu Awasi.
Awasi hapo.
Oh, akakuja Kisumu Awasi.
Akakuja Kisumu Awasi.
Amefarikia Awasi Kisumu ama amerudi akafarikia Sudan?
Alifariki Kisumu Manyatta hapo.
Akazikwa wapi?
Akapelekwa Suna Migori. Akazikwa hapo.
Oh, Suna, kuna ile Suna West, sijui Suna East. So amezikwa huko Suna Migori.
Suna Migori ni Suna East. Migori Suna East.
Ndio
Kwa hivyo
Hapo ndio alizikwa.
akazikwa huko.
hapo ndio kuna kaburi yake sasa.
Hapo ndio kuna kaburi yake.
Asante. Alafu ndio akafufuka baada ya siku mbili.
Akafufuka baada ya siku mbili.
Akaacha kaburi.
Asante.
Akaacha akatoka kwa kiburi.
Tunaweza ona kaburi yake
Tukitembea huko.
ukitembea huko
Mkitembea mtakubaliwa muone kaburi yake.
Yaani alikufa akaacha
Asante, tutafanya hiyo documentary.
kidogo.
kaburi hapo. Hebu.
Na swali kidogo tunataka niulize.
Eh?
Aha.
Ondeto ni jina lake.
Ondeto ni jina lake.
Wirwich ni nini?
Wir Winch inamaanisha wir inamaanisha mwenye alikuwa akatoka kidogo tena akarudi, amaanisha wir
Yaani wir ni mguu.
Oh, Wirwich.
ameenda amerudi.
Oh, mwenye alikuweko akatoka akarudi, ndio maana ya Wirwich.
Akarudi tena. Wir Winch.
Asante sana.
Ndio.
Ngoja, niko na swali moja kwake.
Asante sana.
Niko na swali moja kwako.
Ndio.
Sasa hii kaburi ya Ondeto ambayo unasema alifufuka, unajua ya Yesu inasemekana ilikuwa imewekwa mawe ikatolewa, sasa hakuna kitu yake hiyo kaburi.
Ndio.
Sasa ako pale ndani iko flat ama pia yake ilitolewa ama ni aje ni aje?
Pale ndio mwana wa Mungu kama anafufuka inabidi aende na flesh yake. Kwa hivyo hata flesh yake haiko hapo, sababu kuna hata wale walijaribu kuchimba walipata material peke yake.
Kwa hivyo imechimbwa hakuna.
Tayari ilichimbwa, wakimtafuta hayuko hapo.
Kwa hivyo sasa tukienda tutapata kitu imechimbwa tu.
Hamtampata hapo. Mtapata tayari walifunika tena wakatengeneza vizuri, lakini hayuko hapo.
Na sanduku walipata.
Hawakupata sanduku, walipata material peke yake.
Yeye alizikwa na sanduku ama na sanda?
Alizikwa na jeneza hiyo, lakini hawakupata hii ambao tu kawaida.
Hii ambao ama oh, na ule wa Wakristo alizikwa na sanda.
Yule alizikwa. Siwezi jua sababu, sitaki kujua, sitaki kuwa muongo mbele ya Mungu sababu mimi sikuwa hapo, mimi mtu mweusi.
Unajua ustadh kidogo, sababu hapo tuko na Mkristo pia.
Asante. Haya.
Ndio.
Tuko hapa na tuko na African religion, tuko na Waislamu.
Hebu ingia hapo kidogo pia yeye atupe. Na uli rejo Mkristo.
Sasa ndugu yetu
Inshallah.
Chukua maiki, chukua maiki.
ametueleza ya kwamba Ondeto alikufa na akafufuka na akazikwa na sanda.
Ah, sanduku, sanduku.
Sanduku wao wameandika sanduku yao.
Oh. Sasa ndugu yetu Mkristo yuko hapa, atatueleza Bwana Yesu alipokufa alizikwa na sanda Au alizikwa na sanduku.
Ama wewe pia ni hiyo believe.
Ama labda yeye pia ni hiyo imani, manake yeye niliona ni rejo tulikuwa naye akiwa lakini tulia dakika mbili tu, dakika mbili tu alafu utanini.
Songea hapo rasta.
Hebu nielezee hii kitambaa ni ya nini? Manake kwa msikiti sisi huwa saa zingine tukijenga msikiti kama hakuna mawe yani kugawana hivi, tunaikanga kitambaa, wanawake wanakuwa pande yao na wanaume pande yao. Hebu nieleze hii kitambaa ni ya nini?
Sasa hii kitambaa kuna penye tunasema ni patakatifu, lakini sasa inagawa pali patakatifu sana. Kama hapo sasa altar, hapa istahili yeyote tunaweza ingia, sababu kuna sheria kutunza hapo.
Hapa sasa.
Ndio hii curtain sasa. Hata kama unakuja kuomba usipita hii curtain.
Oh, sasa waumini wanakaa huku huku, labda deacon na wale
Waumini wanakaa madeacons wakohani wanapanda hapo juu.
wanapanda. Haya, tukienda haraka haraka ndo tuingie pande hii ingine. Mimi nilikuwa nataka unielezee hapa, naona kuna mama.
Kuna mama. Huyu sasa ndio huyu ndiye Akoth ambaye alituletea agano la Mungu.
Huyu mama ni nani?
Yeye ndiye alipatiwa hii kitabu kwa mkono yake.
Oh, so huyu ni nabii.
Huyu ndio nabii ambaye alileta, na huyu ndio mama yake Ondeto Wir.
Oh, nafanya hivi tuipate vizuri kabisa. So huyu ni nabii
Huyu ndiye sasa nasema mavazi ya Mungu, si hata nabii, mavazi ya Mungu mwenyewe.
lakini ni mweusi.
Si mweusi.
Alikuwa kabila gani?
Alikuwa Mjaluo.
Hapa. Oh, asante sana. Haya, ule mwingine pale juu.
Yule mwingine anaitwa Ler Adok, mama yake Ondeto Wir Winch.
Oh, huyu ndio mamake Ondeto.
Wir Winch.
Okay, na mbona anavaa kama Waislamu? Manake sijaelewa hapo.
Anavaa kama Muislamu sababu alipokuja, aliposhuka hapa kati yetu, alipata kama tayari tuko na wale ambao walikuwa wanafundisha neno la Mungu, ambao ni wajukuu wa Shem, Christianity, wajukuu wa Ham ambaye ni Islamic. Sasa ilibidi ajivae hivyo kwa sababu watu walikuwa wanamuuliza, unafundisha neno ambayo yafanana na maneno ambayo inafundishwa na wale wengine hapa. Kwa hivyo hii nguo ambayo amevaa alishonewa na watu wa hapa, lakini hakukuja naye.
Oh, asante sana.
Yeah.
Na ndio huyu mwingine yako hapa hapa.
Ndio huyu mwingine, ndio huyu mmoja.
Haya, na huyu naye ndio huyu sasa hapa, hebu ichukue vizuri.
Sasa huyu ndio Ondeto, huyu ndio Ondeto Wir Black Man Commander.
Ndio tuone komanda wa Black Man.
Huyu ndio mwana wa Mungu ambaye anaitwa Olo yule.
Nina
Lakini alikuja kutukomboa sisi weusi na jina Ondeto Wir Winch.
Asante. Mbona hii kofia yake naona ni kama hii ya Waislamu huwa tunavaa sometimes.
Saa zingine alikuwa anapenda kuvaa mavazi yake. Sasa wakati huu hatukuwa tunamuuliza, lakini kwa sasa tunasema alikuwa anamaanisha akivaa hivyo yamaanisha yeye ndio baba wa watu dunia mzima, sababu yeye ndiye aliumbwa. Yeye ndiye alienda kukomboa wajukuu wa Ham ambao ni wa Islamic, yeye ndiye alienda kukomboa wajukuu wa Shem ambao ni Christianity, yeye ndiye alienda kukomboa wajukuu wa Japheth ambao ni Hindu,
So huyu ndio Adam huyu. Huyu ndio Adam, sisi tunamuita Nabii Adam huyu sasa.
Huyu ndio tunamuita Adam, lakini
Sisi Waislamu tunamuita Nabii Adam. Ndio huyu alikuwa anafanana hivi.
ndio huyu mtu mweusi ambaye anaitwa Olo.
Waislamu leo naona mnaona ati hii ndio picha ya Nabii Adam, baba yetu Nabii Adam. Lakini wacha tuendelee ndio tupate vizuri. Haya, huyu mwingine naye ako na kofia kama nini ndiye bado.
Ni yeye bado, lakini hapo light na nilikuwa nyingi akatoka mwekundu mwekundu hivyo kiasi, lakini yeye mmoja.
Asante. Na huyu ambaye yuko pale mkubwa kabisa pale hivyo, hebu cameraman niwekee pale, imesema His Most Peaceful Baba Simeon Melkio Mesia.
Melkio Mesia.
Huyo naye ni nani?
Huyu ndiye yule Ondeto Wirwinch. Hii hapo bado kama alikuwa anatutembesha kwa Legio Maria.
Oh.
Lakini baada ya kufufuka akatuambia akatoa kwa Legio Maria, sababu Legio Maria ni Catholic, hiyo ni nyumba ya wajukuu ya Washem, Christianity.
Akawatoa kwa Legio Maria. Oh, ndio.
Sasa ameturudisha nyumbani, ndio hii Black Man Religion Education.
Black. Asante. Na ule pale na msalaba ni yeye tu.
Ndio yule pale baada alikuwa mdogo, ni yeye mmoja, lakini hapo ndio ameingia, ameanza Legio Maria hapo.
Na huku chini na ni yeye
Na ni yeye huyu tena.
Ndio huyu mmoja bado.
huku chini eh? Okay. Haya, nimeelewa hapo.
Na huyu
Kuna mama yuko hapa.
Ah, kuna mama na ni ama ni yeye?
Bado ni yeye tu. Amevaa tu mavazi robe, lakini yeye tu mmoja.
ule ule mmoja.
Ni yule yule mmoja.
Okay.
Sasa mimi
Asante. Sasa utaingia kwa maswali, nataka nimaliza.
niko na swali dogo tu
Na naweza soma hiyo kitabu kidogo nione.
kwa hii kitu.
Unasoma imekubaliwa.
Kwa Kiswahili tu.
Sitaki picha. Mtasikia audio.
Inaitwa Nyota Takatifu.
Sasa mimi na nini niko na swali kidogo. Mimi naona watu wenye walikuwa Lejo, kama wewe ulikuwa Lejo ukatoka, si ndio? Mbona mnang'oa meno za chini?
Meno tulikuwa tunang'oa sababu vile alipokuja alikuwa anafuata culture ya watu weusi, desturi, mila na desturi
Hii culture ya kung'oa meno ni ya watu weusi.
ni ya Waluo, hii nyumba ya Luo. Kwa hivyo mwana wa Mungu alipokuja aliingia kwa mlango ya Luo, ilibidi tung'oe meno, hata yeye pia yake iling'oka peke yake.
Ni mila ya Wajaluo yani. Okay. Aya, huyu Olo na Ondeto ni watu wawili tofauti ama ni mtu mmoja?
Ni mmoja.
Lakini mimi naona kwa hiyo picha ni tofauti tofauti.
Ni tofauti tofauti, ilikuwa inalingana, alikuwa anapigwa baada ya muda, baada ya muda, na kubali apigwe picha na ziko na maana. Alikuwa anapigwa picha ovyo ovyo.
Na unasema nyinyi mumeanza 63 64.
63 64 ndiye ameanza Legio Maria.
Legio Maria.
Legio Maria akawatembesha mpaka 1991 akaga dunia.
Sawa. Aya, kwa hivyo 63 sisi tukiwa tunajipea uhuru, hapo nyuma huyo Ondeto ambao na Olo walikuwa wanaenda wapi ama walikuwa wanaabudu aje? Kabla wajaanza hiyo, juu ni kitu ya kuanza, si kukuja, ni kuanza.
Kwanza
Sasa kabla waanze, hapo nyuma walikuwa vipi?
bado tulikuwa kwa agano la wengine, tulichanganyikiwa, tukapotoshwa na wale wengine. Tulikuwa tunaomba tunamaliza kwa jina la Yesu, sababu mwana hakuwa ameanza kazi tayari. Lakini baada yeye kufufuka ndiye anajireveal yeye mwenyewe, anatuletea ukweli, sababu tayari sasa agano imetimika. Kwa hivyo baada yeye kufa na kufufuka, ikabidi sasa tubadilishe kila kitu. Ndio sasa
Swali la mwisho, hiyo kitabu yako imeshukishwa, unajua kama iko Qur'ani yetu imeshuka kwa kifua ya mtume. Inashuka tukio ikitokea inashuka. Ndio ingine baada ingine.
Haya baada
Hii yenyu hii kitabu mnasema sasa sio Biblia, ni ya Afrika. Na si African Bible. Kuna kitabu inaitwa African Bible, sio hii. Sasa hii iliteremka kivipi mpaka ikakuwa kwa makaratasi?
ilitoka kwa Mungu,
Yaani ilitoka vipi kwa Mungu? Nani alileta mpaka kwa huyo mama?
Sasa hii sulwe ilitoka kwa Mount Elgon ikaanguka kwa mtu ambaye anaitwa nabii anaitwa Masinde.
Sio kwa Mungu.
Lakini vile alikuwa anakimbishwa na wazungu sababu alikuwa anajua imebeba ukweli.
Kidogo Masinde ni nani?
Masinde Muliro ama
Masinde wa Kionga.
Masinde wa Kionga.
Wa Kionga kutoka Bukusu.
Oni Mbukusu.
Bukusu.
Oni Mbukusu. Kumbe Bukusu walikuwa na nabii.
Walikuwa na nabii, hata kuna kivuli pia hapo.
Ehe. Ehe.
Sasa vile alikimbishwa na wazungu, ilibidi sasa Mungu akamwongelesha arudishe hiyo kitabu penye ilitoka. Mwamba ilikuwa napanua mdomo yake ikameza hiyo mwamba.
Mamba. Mwamba.
Mwamba.
Yaani ilikuwa inapanuka mawe.
Inapanuka, mawe inapanuka.
Hebu Salim ufafanua hapo.
ilikuwa kitabu kama hivi.
Ilikuwa scrolls in a black man writing.
Scroll.
African religion.
Ndio hii sasa.
Oh, sasa imeshuka ikiwa scroll.
African writing.
Ndio hii hizi writings ziko hapa.
Oh.
Ndio hizi hapa.
Hebu kidogo kidogo juu ya
Inafanana na nyinyi.
Tunataka tuchukue kamera kidogo.
Ndio hii.
kidogo ndio tuone nini.
Hii ndio sasa black man writing.
Okay.
Hii ilikuwa kwa hii maandiko.
Hebu niinamishie vizuri hiyo kitabu kidogo.
Weka hivi ndio aone herufi za wana weusi.
Nilikaribishie hivi kidogo.
Imeandikwa vizuri, herufi za wana weusi.
Yohana weusi.
Hebu fungua peji moja ndani tuangalie kidogo.
Asante.
Sasa ilibidi ibadilishwe kwa lugha ambayo bado tulikuwa tunaelewa.
Na tukienda
Oh.
Sababu tu kwa tunaelewa hii tayari.
Yani translation, yani in short.
Wakati translation sasa
Sasa ikaletwa Bikira Adok ni nyota inayoonekana kutoka Sudan katika Hame.
iliteremka na lugha gani original? Hiyo kitabu ya kwanza inaitwaje hiyo? Salim, hiyo kitabu iko hapo.
Hii kitabu inaitwa Ye Kuom
The what? Yeah.
Yeah, iko mchie.
Chiel.
Hiyo ni kitabu ya 12.
Ndio sasa kanisa.
Hiyo ni na hii kitabu yako iliteremka kwa lugha gani?
Hiyo ndio dhehebu hii tuko nayo. Ili ilikuja kwa lugha ya Choli, ndio hii hapa.
Choli.
Ya Choli ndio hii hapa. Ndio hii.
Hii ndio lugha ya Kichole.
Hiyo lugha ya Choli.
Ikatafsiriwa na Acholi.
Ikatafsira.
Sasa hebu kidogo nisaidie
Ikatafsiriwa na Acholi.
Na huyu mama sasa ndiye alikuwa na nguvu.
hapo mzee. Nisaidie hapo kidogo Salim. Hebu tuambie hiyo moja sasa, hiyo leta moja mimi naona inakaa 11 hapo sijui na 5. Ni inamaanisha nini?
Unaisoma hivi ama hivi? Unajua Qur'an tunaisoma hivi.
Tunasoma kutoka right to left.
Sasa kwani vipi nyinyi?
Hata Qur'an tunasomanga right
Hata yenu pia, yenu ilitoka kwa hii, sababu hii ndio ilikuwa ya kwanza yenu.
Hebu hiyo leta ya kwanza inasemwaje? Hebu announce.
Sasa hii hatuwezi kusoma sababu ilibidi, ilikuwa gumu sana, ilibidi mama aongee na Mungu tena abadilishe. Sasa tuko na black man writing.
Kwa hivyo sasa huyu mama alishindwa kutafsiri maneno ya Mungu.
Alitafsiri sababu yeye ndiye alikuwa na hiyo nguvu ya kutafsiri.
Akaileta kwa Kijaluo.
Akaleta kwa Kijaluo.
Lakini hii lugha hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa yeye.
Kuna wenye wanajua kusoma, hata sisi tunajua, lakini si hii sasa ilibadilishwa tena kiasi ndio tunaweza kuwa na rahisi ya kuandika. Kwa hivyo saa hizi hata tunajua kuandika hivi.
Kwa hivyo mlibadilisha mambo ya Mungu.
Tukubadilisha, lakini vile yeye alikuwa anaongeleshwa na Mungu ilikuwa the will of God.
Ni malaika ndilileta hiyo maandishi.
Nilileta.
Asante. Takuja kwako kidogo. Nimemwelewa. Alafu mimi sasa kwa sababu nimekuelewa kidogo, ila kuna mambo mawili matatu, acha nikae hapa na mimi. Hebu funga hii sasa. Hii nao ndio Qur'ani. Na Qur'ani hii tunaita ni huda linas, maana yake ni mwongozo kwa ajili ya watu wote.
Muoneshe kabisa aone.
Ndio.
Na hii Qur'ani venye nimekueleza iko na chapter sura 114. Napata inaanza suratu Fatiha mpaka suratu Nas. Sasa
Fatiha ndio hii. Suratul Fatiha utaipata sasa hivi ndio hii.
Suratul Fatiha ndio hii ya kwanza. Yaani Fatiha maana yake ni kifunguo.
Ndio hii ya kwanza. Ndio soma hapa
Kifunguo
Ndio hii Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
hapa hapa.
Unaona? Sasa kifunguo.
Sawa? Iko hapa ndio hii.
Sasa Kiarabu ndio hii, Kiswahili ndio hii.
Kiarabu ndio hii. Kiswahili tafsiri ndio hii.
Ndio hiyo.
Sasa hii Qur'ani ni last revelation kwa imani yetu sisi Waislamu. Imepatiwa mtume Mwarabu ambaye anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Muhammad amezaliwa pale Makka. Makka iko Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Amekufia sehemu inaitwa Madina. Kaburi yake iko Madina mpaka leo.
Ndio.
Yeye hajafufuka ati akapanda na mwili ama nini. Amekufa kama namna Nabii Ibrahimu alikufa, Musa, manabii wote, kwa sababu yeye nabii ni binadamu, kile kitu analetewa ni wahi, yani ufunuo. Ufunuo ni ile revelation inakuja kwake, alafu naye analete kwetu. Ningependa tu usikie habari zake kidogo tu, alafu na wewe utanieleza umesikiaje. Qur'ani 3:33-40. Hebu msikize habari zake kidogo, huyu Muhammad ni nani na amekuja kufanya nini duniani, alafu mbona sisi wa Afrika tunamwamini? Kwa mfano mimi ni Mkikuyu, huyu Msomali, lakini tunamwamini na tunamfuata. Kwa nini tunamfuata? Hebu msikize habari zake. Hebu angalia hapa hivi.
Haina sina ndio hii. 33:40.
Inasemaje?
Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na ni mwisho ya mitume.
Unasikia? Yaani Muhammad ni mtume wa Mungu, yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu na tunaambiwa yeye ni mwisho wa mitume. Sasa kama ni mtume wa Mungu, mbona sisi watu weusi tunamfuata? Mbona tusifuate Ondeto ama tufuate wale mnasema weusi? Mbona tunafuata huyu ambaye alikuwa ni Mwarabu? Qur'ani 21:107. Nataka nikuonyeshe ndio upate background ya Uislamu, alafu nikufunze kitu tunaitanga tauhid. Tauhid maana yake Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa.
Ni mmoja pekee.
Kazi ya Mungu ni kuumba, na anaumba, haumbi kwa mikono ati anakuja anashika anafinyanga ama nini.
Kuumba.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tunajua yeye anatumia neno, anasema kun fayakun, jambo liwe linakuwa. Akisema kuwe mlima kunakuwa mlima, akisema iwe bingu inakuwa bingu. Lakini hakuchukua tindo akaenda kutengeneza bingu. Alisema kuwe bingu ikawa bingu, kuwe ardhi ikawa ardhi, kwa imani yetu.
Sasa jibu hapo kidogo. Kwanza wacha nitangulie na ile chapter ya ile scripture ya kwanza. Muhammad ametumwa kwa mlango wa wajukuu wa Ham. Mungu kama unamwendea, unamwendea kupitia kwa mababu zako. Hujaruhusiwa mnamie miungu. Kama unamnamia Mungu ambaye hajapitia kwa mababu zako, inamaanisha unamnamia miungu. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa mwisho kwa mlango wa wajukuu wa Ham. Hakuna yote ambaye atasimamisha hiyo nyumba, bali tu yeye ndiye aliteuliwa. Hiyo iko sawa kabisa, nimekubali na Qur'an.
Tuangalie haijasema vile umesema.
Wacha tuangalie hii moja.
Ngoja mlango ya Ham
Haijasema ametumwa kwa mlango ya Ham,
Hiyo sasa mimi nasema chenye iko sauti ya Mungu mwenyewe.
kwa sababu
Vile hii inasema Muhammad alitumwa kwa wajukuu wa Ham. Wajukuu wa Ham namaanisha Waarabu peke yao. Ndio unaona tuko na Melkisedeki kwa Wahindi, tuko na Yesu Kristo kwa nyumba ya wazungu, na hapa weusi tuko na Ondeto Wirwinch.
Asante kwanza, asante. Na ndio nataka nikuonyeshe Muhammad hakutumwa kwa Waarabu peke yao. Ndio sasa nataka nikuonyeshe mbona sisi watu weusi tunamfuata Muhammad. Hakutumwa kwa Waarabu peke yake, alafu yeye ametokana na kabila ya Kureshi.
Sasa nikikujibu
Ngoja kwanza utanijibu, lakini wacha nikusomee hii 107. Hebu angalia hapa. Ndio Muhammad hakutumwa kwa Waarabu peke yake.
inasema ndio hii 21:107.
107 inasemaje?
Nasi hatukukutuma Leta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Piga hii.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? The scripture iko very clear. Inasema wale mitume wengine walikuwa wanatumwa kwa kabila yao na watu wao. Na ndio unaona hata wewe hii lugha haukuielewa, hii ambayo ya mwanzo umetuonyesha. Lakini mimi naelewa hii Kiarabu kwa sababu hii imeteremka kwa Qur'ani kwa ajili ya watu wote. Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote, hajatumwa kwa Waarabu, ametumwa kwa ajili ya kila binadamu. Qur'ani 758. Kwa sababu mitume waliotangulia, kila mtume alitumwa kwa kabila yake. Sasa Muhammad angetumwa pia kwa Waarabu, ingelikuwa sisi hatuamini wale mitume wengine, kwa sababu sisi tungefuata mitume ambao ni wa Afrika. Lakini Muhammad ameletwa kwa ajili ya watu weusi, kwa ajili ya watu weupe, kwa ajili ya Wajaluo, Wakikuyu na Waluya, kila kabila. Ndio tunaambiwa huyu Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sikiza ingine hapa aya na kuonyesha ushahidi 158.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wale disciples wake alikuwa na mtu mmoja ametoka hapa Afrika. Katika disciples wake anaitwa Bilal bin Rabah. Bilal huyu ametoka hapa Afrika. Sasa watu yani katika, unajua Afrika iko imegawanywa Kenya, Sudan, haiko imegawanywa hivyo, lakini inakisiwa sana alikuwa ametoka hapa Ethiopia. Unaona mtu mweusi, kwa sababu huyu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Huyu Bilal ametoka hapa Afrika, kwa sababu Muhammad hakuwa anabagua huyu wala huyu, na huyo ndiye alikuwa muadhin wa kwanza. Ile unasikianga Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ile kila wakati unasikianga inaitwa adhana, inawaita watu katika nyumba ya sala, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ile unasikianga hivyo. Hiyo inawaita watu waje katika kusali. Sasa inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, inawaita sasa watu ndio waje wamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu Muhammad ametumwa kwa ajili yetu sisi zote.
Sasa nikujibu kidogo. Kwa hivyo chenye tujue ya kwamba Muhammad hakukanyaga hata Afrika.
Muhammad
Na unaona mwana wa Mungu kama anatumwa, anatumwa kwa wale ambao kuna penye ametumwa specific area. Ndio unaona kuona kama Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Tuko na Melkisedeki kuwaindi. Kwa hivyo tukisema sisi watu weusi ati Muhammad ni mkombozi wetu, au hiyo tutakuwa waongo mbele ya Mwenyezi Mungu.
kwanza, Muhammad sio mkombozi wetu vyenye unachukulia ati amekuja kutukomboa sijui nini. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukifuata maneno ya Mwenyezi Mungu, hii Qur'ani, ukafuata namna Mwenyezi Mungu ameamrisha, ndio utaingia paradise.
Hiyo ndio.
Ukafuata yale Muhammad ametumwa na akaelezwa. Pili, sisi hatuamini mambo ya mwana wa Mungu. Sisi tunaamini Mungu ni huyu. Qur'ani 112 anza moja. Kwanza sifa ya Mungu ni gani? Alafu nirudi hapo, unasema tukiamini Muhammad sisi watu weusi hatuna nini. Kuna sababu kwa nini hatukuletewa kila nabii sisi wenyewe. Hebu sikia sifa ya Mungu, kwa sababu nasikia unarudia mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Sisi katika imani yetu tunaamini Mungu ni muumbaji, hazai, na kama hazai hana mtoto. Yeye kazi yake ni kuumba. He is the creator. That's why we are saying the creator of heaven and earth, muumbaji wa mbingu na ardhi. Yaani Mungu wetu ni muumbaji. Hebu sikia sifa yake kwanza huyu Mungu wetu.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia huyu Mungu tunamwabudu sisi Waislamu, tunaambiwa hakuzaa wala hakuzaliwa. Maanake hana mtoto, yeye ni muumbaji, ameumba Adam akaumba kila binadamu, lakini maumbile ni tofauti. Adam ameumbwa kutokana na matope meusi. Sisi Waislamu itikadi yetu Adam alikuwa mtu mweusi. Sisi binadamu, mimi na wewe, tumeumbwa kutokana na tone la manii, tumetokana na sperm.
Ya baba na mama, ile maji inapoguzana, Mungu anafanya miujiza yake, sasa inabadilika inakuwa binadamu. So hiyo ni kazi ya Mungu na uumbaji wa Mungu, kwa sababu Mungu anaumba kwa njia anayotaka. Ingine anasema kun fayakun, yani Mungu anaumba namna anavyotaka. That's why you see mtu ameoa lakini na wanalala vizuri, lakini hapati watoto, kwa sababu anayepeana watoto ni Mungu. Lakini sio kwamba huko kwa Mungu kuna watoto wamewekwa ati wamekaa, wewe ukitaka unarushiwa huyo. Ni Mungu anaumba kupitia tumbo la mama na la mama. Wakati ile mbegu ya baba inaingia kwa mama, ndio Mungu anaumba, kwa sababu kazi ya Mungu ni muumbaji. Muhammad tunamwamini kwa sababu 25:51 Qur'an. Hebu sikiza, alafu utauliza tu, no problem. Sasa tunakufunza Qur'an. Wewe umetufunza yako vizuri na sisi tunakufunza hii kidogo, alafu utaona.
Nitapoteza facts zingine nataka kujibu kwa hizo. Ndio kitu lazima tujue, si lazima lakini tujue. Mungu, kuna viumbe vingine ambayo Mungu alinena tu wakawa. Lakini alipofika kwa mwanae wa kipekee, the only begotten son, alifanya kazi na mikono, akachuna udongo. Naona tuko na pyramid. Dunia mzima hakuna penye tuko na pyramid. Alichuna udongo penye inaitwa Abyssinia, Ethiopia, akaenda nayo akaweka hizi nyumba pyramid ziko mpaka leo. Akajiumba ye mwenyewe akitumia mikono yake in his own image and likeness. Na huyu ndio mwana wa kipekee ambaye anakomboa mtu, kila mtu dunia mzima akimfanana.
Ngoja hapo unataka nielewe. Huyu unayesema ni mwana wa pekee ni Adam.
Ni Olo.
Umetuambia Olo aliumbwa kutoka na matope.
Aliumbwa.
Kinachoumbwa kinakuwa ni creature of God, not the son of God. Si ndio?
Kwa hivyo yeye alikuwa, Mungu alimuita mwanangu wa kipekee, na roho yangu ya pumziko iko kwa sulwe yenyewe.
Creature iko kwa sura.
Sasa hii ni sauti ya Mungu, si akili ya mwingine.
Asante.
Kwa hivyo Mungu, nataka tupate hapo kitu, sababu mimi nilikuwa kabla Muislamu hajakuwa wajukuu wangu.
Ngoja.
Mimi naongea kama mzazi, sababu mtoto hawezi eleza mzazi wake, wewe ulianza namna gani?
Wala sina tatizo.
Mimi ndio mtu wa kwanza.
Nataka unielezee because I need to understand, because maybe my capacity, my thinking capacity inaweza kuwa iko very low.
Kwa hivyo pata kitu hapo. Sasa mimi ndio alichukua udongo akatengeneza.
Umeniambia hivi, alichukua udongo akatengeneza. Unapochukua udongo unatengeneza ni tofauti, sio kuzaa. Maanake huyu Olo hakuzaliwa, aliumbwa.
Hakuzaa, aliumbwa. Aliumbwa na mikono ya Mungu.
So huyu Olo ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu.
Kiumbe cha Mungu. Na alimuita mtoto wangu. Mungu mwenyewe, sauti ya Mungu. Sasa hii inatoka kwa silhouette. Niko hapa nitawasomea.
Hebu tusomee pia.
Salim, kuna mahali amekoroga.
Alisema Mungu hebu toa hapo.
Hebu toa pia. Ngoja, hakuna shida.
Hapo Chakuokadek hapana.
Kuna mahali amekoroga, nataka nimrekebishe kidogo kidogo, ndugu yangu.
Asante.
Kuna mahali ulisema Mungu alimuumba Adamu kwa mkono wake mwenyewe na ukasema akajiumba.
Aliumba Olo. Akajiumba. Yaani alikuwa na muumba akijitazama. Ni kama mtu ambaye anajiangalia kwa kioo.
Anaangalia akiumba.
Anaangalia kiumbe chake kama anamega, anafanana na yeye.
Oh. Anafanana na yeye.
Na alimugusa na mkono. Alafu kuna wala wa kuumbwa. Tutofautisha hapo kitu.
Oh, sisi basi tu kuna
Kuna wale wa kuumbwa. Kama tuko na wajukuu wa Ham, Warabu, Wahindi na Wazungu hawakuumbwa. Lakini walikuwa kupitia neno peke yake.
wamefanywaje?
Hiyo ni sauti ya Mungu mwenyewe. Lakini alipofika kwa mwana wa Mungu, ndilibidi wala walikuwa wanafanya utafiti wote, watoke Europe, watoke Asia, watoke wapi, wafike Afrika na wadweli wapi? Egypt, Ethiopia na Sudan. Walikuwa wanatafuta the cradle of man.
Asante.
The cradle of man. Mwenye aliumbwa hapo.
Asante, sina tatizo wala kuna vitu mimi nataka nielewe.
Wacha tupate hapa. Kuna Mwanzo 3:10.
Alafu 3:10.
Soma na Kiswahili, soma na Kiswahili.
3:10 Mwanzo. Soma na Kiswahili, soma na Kiswahili hapo.
Hebu somea tu, weka tu speaker, haina shida, wewe soma tu na Kiswahili.
Mwanzo 3, Mwanzo 3:10.
Sawa sawa.
Wewe weka tu na Kiswahili, hakuna shida.
Inasema hivi.
25
Aya. Kwa sababu kidogo tu. Aya. Ingawa hata hivyo,
Kidogo ndugu yangu. Sema kitabu yenye unasoma.
hii ni Mwanzo
Mwanzo.
3:10 hapa.
Alafu ni Biblia ya Shurwe, sio hii ya Wakristo.
Hii ni Sulwe. Hii ni Sulwe Malaya. Hii ni Sulwe Malaya.
Asante. Haya, soma ya watu weusi.
Hii ni ya Black Man Heritage.
Inasemaje hiyo?
Ingawa hata hivyo alikuja chini hapa Milambo kwa dunia la Diri, pale aligundua udongo ambayo ingetumika kuumba binadamu kwa rangi yake.
Na
Kwa hivyo Alichukua hiyo udongo na kwenda nayo mahali ambayo aliita Abisinia, Ethiopia. Aliubeba ile udongo kaskazini mwa Milambo, pale ambapo alijenga nyumba ya mviringo kama nyumba ya kwanza ambao alijenga kwa dunia mzima. Ni pahali hapa ambapo aliumba binadamu anayefanana naye. Nchi ya kwanza pahali ambapo aliumba binadamu iliitwa Gono, kumaanisha pahali ambapo alijificha kwa wale watu ambao walikuwa wanaishi naye mbinguni.
Tupate hapo. Kwa hivyo
Wapi imesema huyu nani ni mwana wake, ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
kiumbe cha Mungu mwana alimuita mwanangu.
Hapo ndio nataka. Hapo amemuita mwanangu ndio nataka.
Mwanangu. Wuoda inamaanisha mwana, my son.
Hapo uoda ndio mwanangu.
Ndio mwanangu. Kwa hivyo kitu lazima tujue hapa kidogo,
Ngoja kwanza. So hakumuita mtoto wangu lakini mwanangu, kwa sababu unasikianga kuna mwanadondi, kuna mwanariadha, kuna mwanasoka.
mwanangu.
Maanake hawa watu hawajazaliwa na soka lakini wanafanya matendo yanafanana na soka.
Matendo.
Pili, huyu nani sisi tunamuita Adam ni mweusi. So kama Mungu amemuumba kwa mfano wake, je, kwani Mungu ni mweusi?
Mungu ni mweusi ambaye anakaa kiti chake cha enzi anaabudiwa dunia mzima. Mungu ni mweusi na alimega mwanaye kwa sura yake. Na huyu ndio mwana wa kipekee ambaye kana anatumwa kwa kila mtu, ana transfigurate himself. Mungu anajaribu kuonyesha upendo ya kwamba hata nyinyi pia ni viumbe vyangu.
Ngoja, kumbe Mungu ni mweusi. Sisi
Mungu ni mweusi, Mungu si mweupe. Mungu ni mweusi ambaye
inna lillahi wa inna ilaihi
Wa inna ilaihi rajiun.
anakaa kiti chake cha enzi.
rajiun. Hapa kuna nini? Because sisi hatuamini Mungu ni mweusi, hatuamini Mungu ni mweupe, wala hatuamini Mungu anakara, kwa sababu Mungu hafanani na chochote kwa mujibu wa Qur'an. Mungu hafananishi na chochote, kwa sababu kuna sifa ingine nataka nikupe ya Mungu, Qur'ani 2:155, alafu tarudi hapo kwa Muhammad, kwa sababu sisi Mungu hatumuoni kwa hii macho yetu, hatumuoni Mungu.
God the Father.
So Mungu hana kara, sio mweusi wala, na Mungu ni mwanaume ama mwanamke?
Mungu ni both, mwanamke mwanaume. Mungu si baba, Mungu si mama.
Inna lillahi
Mungu ni baba na mama.
So Mungu ako na zinaitwa transgender ama inaitwaje?
wa inna ilaihi rajiun.
Yaani huyu anasema ni both.
Akona mbili yani.
Mungu ni both. Mungu ni both.
Akona mbili.
Mungu ni baba zote mbili.
Ako na zote mbili.
Mungu ni baba na mama. Na Mungu God the
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wa inna ilaihi
Father
rajiun. Ngoja kwanza, nataka tuende vizuri ndio nielewe.
rajiun. Atupeleke pole pole.
Najua sisi maskini ya Mungu labda hatujui. Sasa Mungu nataka kuniambia ako na sehemu ya kiume na ya kike.
ya mama. Mungu ni both. Mungu si mama, Mungu si baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sisi hatuamini Mungu ni mwanaume wala hatuamini Mungu ni mwanamke.
Na
Sisi tunaamini Mungu hana jenda.
Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu, sio mwanaume wala sio mwanamke, hana hizo viungo. Sisi tumepewa hizo viungo ili kwa ajili ya kuzaana. Hebu sikia Qur'ani 2:255.
Ndio.
Haraka haraka alafu turudi.
Correction. Hatukatae, eh? Mungu pia ujue juu akiumba binadamu ako na nafsi yake, kuna nafsi ya mama na kuna nafsi ya baba, na huyo ni Mungu bado.
Naam.
Hapo lazima muangalie vizuri.
Na kitu ni kuongezee,
Nafsi ya mama anafanana kama Mungu, nafsi ya baba anafanana na Mungu.
Oh, kwa imani yenu lakini ngoja
Nauliza swali moja kidogo kidogo kwa imani yako.
Ni hivyo duniani mzima.
nimalize hii nini.
Hiyo si kwa imani, hiyo kitu tunaona na macho.
Kidogo kidogo.
Mama na baba, Mungu baba yangu, Mungu mama yangu.
Kidogo kidogo. Kidogo. Kidogo ndugu yangu.
Asante.
Adam alipoumbwa kutokana na udongo, kulikuwa na mama.
mama alikuwa, waliumbwa pamoja.
Kidogo kidogo.
Oh, ngoja
Kumbe
Sasa nikujibu hapo.
kwanza. Ngoja kidogo because sisi tunataka tuelewe kitu. Kwa imani yetu sisi Waislamu ni tofauti because tunaamini Adam ndio aliumbwa wa kwanza, akakaa kwanza akiwa peke yake, ndio mke wake akaumbwa wa pili. Anipata vizuri eh? So hawakuwa ati wameumbwa Adam na mke wake. Kwa imani yetu. Napata vizuri eh? Na ukisoma hadithi zingine inasemekana akatolewa katika ubavu wake huyu Hawa. Unaona? So mwanaume ndio wa kwanza kuumbwa, mwanamke wa pili. So mwanaume akatoa mwanamke, akatoka kwa ubavu wake, kwa imani yetu sisi. Sasa kwa imani yenu mnaamini Adam alipoumbwa siku hiyo hiyo aliumbwa mwanaume na mwanamke?
Si atakuwa imani yetu. Yaani hii ni kitu ilitendeka, nilikuwa hivyo. Vile mulisema mbeleni hapo nyuma awali, tusitoe wala tusiongeze. Mungu aliumba baba na mama at the same time. Akupeana mwanaume atusingizi mnono ndiye atoe mbavu moja aumbe mama. Na Mungu Baba, hakuna mwenye ashawahi ona Mungu Baba, lakini kama nakuja kutembea kati yetu anajiita yeye ni Mungu Mwana. Na Mungu Mwana anaresemble yule Mungu Baba ambaye tujamuona. Lazima sababu tumeumbwa kwa sura ya Mungu mwenyewe.
Na kuna wale walikuwa kupitia maneno, lakini kuna yule alimegwa na Mungu, mwana wake wa kipekee. Yeye ndiyo mkombozi wa dunia mzima.
Ndio maana anasema, ukitaka kuenda kwa mbinguni lazima unipitie kwangu.
Naam.
Lazima upitie mwana ambaye alileta neno, na Mohamed ni
Mbona?
Amba huyu mwana ni Adam.
neno. Bila Mohamed amungepata njia ya kufika kwa Mungu Baba huko mbinguni. Mohamed ndiye alisimamisha hiyo nyumba. Hakuna, mwezi jidanganya kwamba mliona Mungu Baba au mnaweza kana Mohamed na unaenda kwa Mungu God the Father. Sababu yeye ndio daraja ya kufika pale.
Ngoja kwanza, nikupe imani yetu sisi Waislamu. Kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walikuwako, kwa sababu si imani yetu tunaamini Adam alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Olo huyo Olo.
So kabla ya Muhammad Waislamu walikuwako, na wakifa na hiyo imani yao ya Kiislamu walikuwa wakienda peponi. So Muhammad amekuja ni mwisho wa manabii. So kabla ya Muhammad Waislamu wana exist na wanaenda peponi, kwa sababu imani ya Uislamu ni kuamini la ilaha illa Allah, na unaamini yule nabii yuko katika wakati huo. Sisi tunaongeza Muhammad Rasulullah kwa sababu saa hii tuko katika chini ya mamlaka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati wa Musa walikuwa wakisema la ilaha illa Allah, Musa Rasulullah, kwa sababu Musa alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, wanamwamini nabii wa Mungu, wala hawakuabudu Musa, kwa sababu Musa ni nabii, ni kiumbe na amezaliwa na baba na mama, lakini yeye analetewa ujumbe, analetewa ile ujumbe wa Mungu. Manabii walikuwa ni wanadamu, wanaletewa tu ujumbe, ndio tofauti yao na sisi. Ndio unaona kama leo sisi wote ni wanadamu, hata rais wa Kenya ni binadamu, lakini tuna tofauti moja. Sisi tukitembea barabarani hautaona security wakiondoa watu tutembee, lakini yeye akitembea wanaondolewa watu. Kwa nini? Amepewa ile mamlaka ya kuwa yeye ni rais, lakini yeye ni binadamu kama sisi, atakufa kama sisi, lakini kuna ile cheo amepewa na Mungu, yeye ni rais, ni kiongozi. Manabii nao wako juu ya marais, kwa sababu wao wanaongea na Mungu direct, wanapata ujumbe. Unapata vizuri eh? Nataka hii Qur'ani 255 kwanza. Unajua wao wakipata tauhidi vizuri, kwa sababu ndio unaona wanaingiza mambo ya mwana, watakuwa wamenyooka. Hebu sikiza sifa nyingine ya Mungu wetu anasemaje? Qur'ani 255.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Aha. Kwanza hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Hakuna Mungu Mwana wala Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja. Nyasaye achiel kende. Mmoja, achiel kende.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Hiyo ni ukweli. Achiel kende. Ehe.
Ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala.
Ehe. Ehe. Mungu halali wala hasinzii. So ndio tunasema hafanani na sisi, kwa sababu sisi tunalala na yule anayefanana na sisi lazima alale, lakini Mungu halali wala hasinzii wala hachoki na hakuli chakula. Sasa atafananaje na sisi wakati Mungu hakuli chakula, wakati Mungu halali na sisi tunalala? Hatuwezi fanana na Mungu. Sisi ni viumbe vyake, kwa sababu sisi ni wadhaifu, tunalala, tunakufa. Alafu Mungu hakufi. Wewe unaamini Mungu anakufa?
Mungu akufi.
Sasa hawezi fanana na sisi kwa sababu sisi tunakufa na Mungu hakufi. So Mungu hatufanani naye katika karakteristiki yoyote. Hakuna karakteristiki inaingiana na Mungu kwa sababu yeye hakufi, yeye hazaliwi. Wewe unaamini Mungu hazaliwi?
Sasa nikujibu hapo kidogo. Mungu Baba ni hewa mtupu. Lakini yani Mungu aliamua awe the God in flesh, akajiita Mungu Mwana. Sasa kwa nini ilibidi Mungu sasa ashuke atembea nasi in flesh? Sababu tulipatiwa sheria, alipatiwa mwanake wa kipekee ulo sheria ya kutunza, ya kulinda kila viumbe hii dunia. Lakini tuliteleza mbele yake. Ilibidi atoke pale ashuke hapa in flesh, atembee nasi akitufundisha, akitukomboa. Kwa hivyo hata wajukuu wa Ham hawangepata njia ya kufika kwa Mungu Baba tena bila kupitia kwake, sababu yeye ndiye alileta neno. Lazima tujue ya kwamba tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu pia anachoka kama sisi. Chochote ambayo unafanya kwa maisha yako, Mungu anafanya.
Ngoja, Mungu anachoka, Mungu anachoka.
Lakini kabla, hebu sikiza. Tumeumbwa kwa sura ya Mungu kwa njia zote. Lakini hata kabla tu kwa tumepata mwana kwa sura yetu ambaye alikuja kutembea kati yetu, tayari neno lake lilikuwa ambaye ni Mungu hewa. God is omniscient, omnipresent, omnipotent. Mungu yuko kila wakati, yeye hana mwanzo wala mwisho. Lakini vile tuliteleza mbele yake, ilibidi achukue mwili kama sisi, sababu Nikikuona tayari nimeona Mungu, sababu uko kwa sura ya Mungu.
Ngoja kwanza tusiende sana manake kidogo mimi nachanganyikiwa na nisije nikachanganyikiwa.
Ndio.
Hii kusema Mungu ni hewa imeandikwa kwa hii Biblia yenu.
Hii.
Hii yenu, sitaki hata kwa Qur'ani.
Mungu
Hii kwa hii yenu imeandikwa Mungu ni hewa.
Tukisoma Sulwe, Mungu alikuwa anasema vile alikuwa anaishi na wale walikuwa kupitia maneno, hawakuwa wamemuona sura yake iko namna gani vile mlisema, sababu hawakuwa wamemuona Mungu anafanana namna gani. Hakuna mwenye ashawahi ona Mungu Baba. Lakini siku moja alienda safari, ilibidi ashuke Afrika, akaenda Ethiopia penye inaitwa Abyssinia, akachuna hapa udongo, akaenda akaweka pyramid pale Egypt, ziko mpaka leo.
Ngoja, hiyo maneno iko hapa kwa shule
Ziko hapa kwa shule,
Tumesoma sahi sahi. Si
kwamba
ndio tumesoma.
tumesoma hapa.
Mungu alishuka Egypt.
Huyo ni mfalme
Ama
Alishuka Egypt.
Najas.
Ndio hiyo, au some tena usikie.
nisome tena? Iko hapa.
Mfalme Najas. Ndio, huyo ni mfalme Najas.
Ndio unaona dunia.
Najash.
Huyo ni mfalme Najas, huyo anaongelea kuhusu aliyekuwa ni Muislamu rafiki yangu.
Huyu mfalme Najash kama ni huyo alikuwa Muislamu, alikuja akasilimu wakati maswahaba wa Bwana Mtume
Hapa Ethiopia.
Ndio unaona.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitumwa hapa Ethiopia.
Hii ndio imeandika.
Sasa ndio unaona.
So
Ili toka kwa rock.
Sasa wacha nisome pale fulani kidogo, nifafanue kidogo kiundani.
Ninasema.
Hebu fungua hapa Thinyruok mar Ondeto.
kuhusu nini?
Hebu fungua hapo
Kutoka kwake, kutokelezea kwake Ondeto Wir kwa wana wa Chiel, wajukuu wa Chiel.
Thinyruok mar Ondeto Wir Winy ni joka achiel, wana wa achiel. Tunataka kusoma hapo ndio hiyo ni
Kitabu cha ngapi hicho?
Hiyo ni preface introduction hii.
introduction.
Hapa. Ndio.
Hapo. Sawa, sawa,
Tusomea
Hii si ndio?
sawa.
ama wewe unasoma? Nani anasoma?
Mimi ndio nasoma.
Tokata kamano.
Anasoma kwa Kiswahili hapo.
Na sitaki hiyo video.
Hebu
Oh, saa hii iko video.
Kuanzia wapi?
tokata kamano pale inaanza hata kama hivyo. Kwa hivyo baada ya tokata kamano onge ng'ama oseneno ndio hapa.
Kwa hivyo hapa ni ngapi?
Nataka hata mimi nione.
Baada ya kujenga.
Baada ya onge ng'ama oseneno, hakuna
Manake
Yes,
yule ameona. Baada ya
Bado
mwana wa ndio.
Soma na Kijaluo.
kuna hii imeandikwa Ruoth wa Yak.
Soma tena Kijaluo tutabadilisha.
Hebu tuache nisome sasa.
Soma tu na Kijaluo.
Appearance to the Thinyruok mar Ondeto Wiriny ne joka achiel, wana wa achiel.
Kutokelezea kwake Ondeto Wir Winy kwa wajukuu wa Chiel.
To kata kamano onge ng'ama oseneno Nyasaye Obong'o Were Nyakalaga owuon,
Hata kamwe hakuna mwenye ashawahi ona Mungu Baba na macho, bali mwanake wa kipekee
to mak mana wuode ma midemra ma osebiro mi odak e dierwa.
ambaye ashakuja akaishi pamoja nasi, kwa kupitia kwake ndio unaona tukapata kujua Mungu Nyasaye ambaye ni Mungu Baba, tena mwana wa kipekee,
Koro kuom en emomiyo wang'eyo Nyasaye Obong'o Were Nyakalaga ma wuoro kendo wuoyi achiel ni ma wuod Nyasaye Obong'o Were Nyakalaga
mwana wa Mungu Nyasaye Obong'o Nyakalaga, ambaye ashatutembelea, tulitembea naye, tukakula pamoja naye pamoja.
ma oselimowa, ne wawuotho kode kendo wachiemo kode kanyachiel. Emomiyo wan joneno kuom honni duto mane osetimo e pinywa.
Naona sisi ni washuhuda kwa miujiza zote alifanya hapa duniani.
To kata kama kaka jok moko manok ne ok ong'eyo
Ana kama wachache wakupata kujua ya kwamba alikuwa kukuja kwake Ondeto Wir hivyo, lakini walisikia ufununu wake
wach kuom birone kamano, to ne giwinjo humbe kuom honde mane otimo.
kwa miujiza ambayo alifanya.
To kaka ogendini ma welo osetemo lando wachne
Wengine ambao washajaribu kutangaza neno lake
gi honni mane otimo e pinjegi
na miujiza zingine alifanya kwa manchi zao, kwa wengi dunia mzima.
ne ji mang'eny kuom ogendini duto, emomiyo wan bende
Sisi pia lazima sisi,
koro chunowa
hata sisi pia inatulazimisha sisi
ni nyaka waland wachne kendo,
lazima tutangaze neno lake tena.
koro ok wanyal pando wachne.
Hatuwezi ficha neno lake,
Omiyo koro nyaka waland ne piny mangima ni wuod Nyasaye Obong'o Were Nyakalaga bende koro oselimowa wan jorotenge.
lazima tutangaze dunia mzima. Mwana wa Mungu Nyasaye ashatutembelea sisi weusi.
Nimemaliza hapo.
Ndio hiyo. Sasa chenye nasongeza hapo kidogo,
Hapa
hapa kama
ngoja kwanza sasa kuna kitu nataka nifanye. Wewe kaa tu pande ile. Cameraman kuja hapa, kuja hapa sasa. Manake nataka nimalize, manake hapa kuna mambo hapa tutafuta siku nyingine, mambo mazito. Wallahi Waislamu naambianga mtembee.
na hii ni ile tu tunaheshimu hii sababu hii iko na ukweli.
Wala sina nini. Qur'ani 3:19. Alafu nataka Karanja ukuje umalizie, manake mimi utakuja hapa.
niko na mkimaliza kuna masomo nataka nisome hapa kidogo.
Utasoma tu, hakuna shida, na ni vizuri sana kutembea Waislamu. Wallahi hawa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kabla hujasoma hiyo 21 151, nasoma aya tatu tu, alafu mimi nabadilisha, manake kuna vitu ningependa tukae chini. Sasa wewe cheo yako ni gani? Cheo yako ni gani hapa?
Mimi niko tu hapa kama mwalimu.
Wewe ni mwalimu wa dini, wa hii dini.
Mimi ni mwalimu wa dini.
Oh, so wewe sio bishop wala sio deacon.
Mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu. Asante, na ni vizuri kupatana na mwalimu.
21
21:51 Qur'an. 25:51 Qur'an.
25 51
51 Qur'an. Alafu twende 3:19 nimalizie swali moja tu, alafu nimalizie.
51 inasema, na kama tungetaka
Mungu anasema kama angelitaka.
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Sikiza, Mungu angetaka angelete Waafrika nabii wao, wazungu nabii wao, lakini amemleta Muhammad kwa ajili ya watu wote. Ndio unaona pale nilikwambia sisi wa Kikuyu, kama mimi Mkikuyu, lakini namfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi zamani nilikuwa Roman Catholic, nikiwa altar boy. Karibu hata ni saa hii ningekuwa nimesomea mambo ya upadri na nini, kwa sababu ilikuwa ndio hivyo naelekea, lakini kuna mambo niliona nikaona hii haifai na nikaondoka kule. Mwenyezi Mungu akaniongoza kwa huruma zake, akanipa hidaya, nikawa Muislamu, nikawa naabudu Mungu direct, sio kupitia kwa yeyote. Maombi yangu inaenda direct. 3:19 Quran. Bila wasiwasi.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hii Qur'ani ambayo tunaifuata inasema bila wasiwasi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na wewe umeniambia wewe uko katika hii inaitwa
Black man religion.
African Black Man Religion. Je, imeandikwa katika ile kitabu inaitwa Sulwe?
Sulwe.
Kuna mahali imeandikwa Black Man Religion ndiyo dini ya Mungu au ndiyo njia ya Mungu? Kuna mahali imeandikwa?
Kulingana na Sulwe, vile tulipata sauti ya Mungu, Sulwe inaongea na watu weusi.
Sikatai, lakini kuna mahali inasema black man ndio dini ya watu weusi, ndio dini ya Mungu.
Inaitwa ye kumchere, yani resurrection. Tuamuke tena sababu tulifunikwa na miungu. Mimi naita hizo zingine ni miungu sababu kuna wanabii ambao Mungu ananena nao kwa kila mtu. Mungu ako kila mahali, lakini anapitia kiumbe chake ambaye anamfanana, sababu nikikuona siwezi didanganya kwamba napenda Mungu ambaye anaishi mbinguni, lakini wewe nakudharau. Sababu wewe uko kwa sura ya Mungu. Mungu ako na macho miwili, ako na mdomo, ako na pua, sababu amejiumba yeye mwenyewe.
Kuna kitu hapo nataka tu rectify, because sisi Waislamu tunasema Mungu anaona, lakini Mungu hana macho kama hii yetu kwa imani yetu.
Third eye.
Hatusemi ako na macho tatu sisi. Wewe unasema ako na dhada ya. Sisi tunaposema Mungu ana mkono, mkono wa Mungu, hatumaanishi ni mkono kama hii yetu.
Ndio.
Tunaposema Mungu anasikia, sio kwamba Mungu ana masikio kama hii yetu. Ni vitu vingine tofauti. Ni kumaanisha Mungu kila kitu anakisikia, lakini hana masikio kama hii yetu.
Ndio.
Kila kitu Mungu anaona, lakini hana macho kama hii yetu. Because Mungu anaona dunia yote, kila kitu kinaendelea. Hii macho yetu haiwezi ona dunia yote, kila kitu kinaendelea. Si yetu iko limited. Unaona? So Mungu anajua kwa utukufu wake namna anavyoona kila kitu, na kwa utukufu wake namna anavyosikia kila kitu. Asante. Mimi nataka nirudi pale tu.
A point kidogo.
Point utaleta. Unataka nimalize na huyo alafu nikae chini.
Ya hiyo tu.
Pale kwa Sulwe kuna mahali inasema Black man religion ndio njia ya kwenda kwa Mungu, kwa sababu hapa imesema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hebu ongeza ingine 626 Qur'an. Hebu sikia ya pili usikie inasemaje, alafu utanionyesha pale kwa Sulwe. Wala mimi nataka kuelewa tu. Hebu sikia 626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mungu anasema ukitaka njia ya kwenda kwake unafuata Uislamu, ndio imenyooka. Sasa kuna mahali Mungu anasema kwa Sulwe, ukitaka kwenda kwake ufuate black man religion.
Nikujibu hapo. Sasa tuko na watu wanne dunia mzima, nikiachana na mambo ya intermarriage. Tuko na four races all over the world. Tuko na mtu mweusi ambaye aliumbwa, tuko na mweupe na brown na mtu mwekundu mwindi. Hawa wakuumbwa, lakini kila mtu ako na gano lake.
Ngoja kwanza, kuna mahali unani confuse. Unaposema hawakuumbwa, walitoka wapi?
Yeah. Mzungu, Mrabu na Muhindi walikuwa kupitia neno lake Mungu peke yake.
Let there be first creation account.
Let there be heavenly bodies.
Yes.
Hawakumegwa. Ndio kama mimi niko na nguvu kuliko Mrabu, kuliko mzungu na Muhindi. Yakiwekwa pale kwa jua atakauka hapo. Mimi ni hardcore, mimi ndio niliumbwa original creature of God. Hawa wote ni watoto wetu, walitoka kati yetu. Na unaona Mungu Kama anakuja kutukomboa, Mungu anatufanana. Sababu Mungu akuna nguvu kutuliko, lakini nikiona huyu sasa, huyu ananifanana. Yamaanisha Mungu anafanana nasi. Lakini akona Mungu is God is mysterious. Ni mtu ambao huwezi understand anatoka wapi. Na ako kila mahali, ako na uwezo, ako kila mahali, anajua kila kitu. Ndio hiyo unasema Dr.
Sijakataa, lakini mimi nilikuwa nauliza mambo ya njia.
Kwa hivyo sasa
Naona hata kaka ana nini.
Wacha explain kitu kwanza, naanza
Swali yangu ni moja.
Niko na point kidogo tu.
mwanzo.
Ngoja kwanza, sitaki uanze mwanzo. Nilikuwa nataka hivi, kama hii Qur'ani imetueleza ukitaka kufika kwa Mungu ufuate Uislamu, ndio njia ya Mungu iliyonyooka.
Niko na point kidogo tu.
Sasa hapo mimi ndio nimekuwa confused kwa sababu Qur'ani imeniambia ndio njia.
Sasa ndio.
Sasa nilikuwa nataka kwa surwe, kwa sababu kwa Biblia tumeuliza Wakristo wapi imesema Ukristo ndio njia ya Mungu iliyonyooka, imekosekana. Kwa Wakristo tumekosa, lakini kwa Qur'ani tumepata njia ya Mungu iliyonyooka ni Uislamu. Na nyinyi kwa African Black man religion tunataka tuone kwa kitabu yenu, sio kitabu yetu, kwa kitabu yenu surwe, wapi imeandikwa black man religion ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
Penye ulisema.
Ukitaka kufika kwa Mungu lazima uwe black man religion, au tufuate black man religion, kwa sababu hapa kwa Qur'ani imesema tufuate Uislamu, na ndio mimi nikawa Muislamu.
Kwa hiyo fungua hapo penye tulitoka pale, Chakruok 3:10, tusikie hapo.
Mwanzo.
Sasa tuko na vitabu vinne dunia mzima. Kila mtu ako na gano lake, ambayo hii tunataja vitabu vitabu vitabu. Lakini kabla hizi vitabu haikuwa imekuwa, neno la Mungu tayari ilikuwa. Kwa hivyo ili tupate hizi agano nne, kama we ni mjukuu wa Ham Mrabu, unastahili mnamie.
Hii agano nne ni gani na gani?
Agano nne ni agano la kwanza ni wajukuu wa Jafeth. Tuko na inaitwa Bhagavad Gita.
Inaitwaje hiyo agano yao? Nataka ba ambayo inatumika na Wahindi.
Bhagavad Gita inatumika na Wahindi. Sasa Wahindi wote wanastahili wanamie hiyo Bhagavad Gita. Bhagavad Gita inabeba neno la Mungu mwenyewe. Baadaye akakuja kwa nyumba ya pili ambao ni wajukuu wa Ham ambao wako na Qur'an.
Hawa wajukuu wa Ham ni Ham ni mtoto wa nani kwanza?
Wajukuu wa Ham sasa ndiyo mtu alikaribishwa, ndiyo yule, yani Ham ndiyo mtoto wa Nuhu, Noah. Wale waliingia ndani ya safina.
Ngoja, Noah alikuwa dini gani?
Noah wakati ule hakuwa na kitu kama dini. Sababu roho ya Mungu,
Sabina, ngoja kidogo, ngoja kidogo nikuonyeshe kwa Qur'ani. Sawa, wacha nikuonyeshe dini ya Nuhu kwa Qur'ani. 71:28. Hebu sikia dini ya Nuhu, kwa sababu nilikuwa natarajia because umemtaja tu Nabii Nuhu na mimi kichwa yangu ikapiga kama yeye ndio baba ya kina Shem.
Bado tulikuwa na neno.
Na kumalizia, hebu sikia Nuhu alikuwa dini gani? 28.
71:28 nasema, Mola wangu nighufurie mimi, nisamehe mimi na wazee wangu.
Inasemaje? Huyu ni Nabii Nuhu anafanyia dua wazee wake na wale wamemkubali.
Ndio.
Mola wangu nisamehe mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu,
So Nuhu
na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wala usiwazidishie madhalim ila maangamizo.
Ila huyu Nabii Nuhu anasema watu wake na yeye alikuwa ni Muislamu Nuhu, kwa sababu Uislamu is total submit to the will of your creator. Hiyo ndio Uislamu. So huyu Nabii Nuhu anasema yeye ni Muislamu. So huyu Jafeth unamtaja alikuwa ni Muislamu kwa sababu ni mjukuu wake. So hawa ni Waislamu unaowataja, na Waarabu ni viumbe wa Mungu.
Hata huyu ni Muislamu. Hata huyu ni Muislamu.
Hata huyu naona
Huyu si unamuona huyu?
huyu nani, lakini nitakuja baadaye huko, nitakuja baadaye.
Picha zote ni Arabu na Waislamu.
Lakini sisi tunaamini hawa wote na Waarabu na Wahindi wote ni viumbe wa Mungu, wametokana na Nabii Adam. Sisi baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja. Adam ndio baba yetu na Hawa ndio mama yetu. Sote binadamu unaona duniani wametokana na ile lineage ya Adam na Hawa. There was no another creature outside Adam. Wote wametokana na ile lineage. Ndio unaona tunarudi kwa mchanga, mzungu anarudi kwa mchanga, Mwafrika anarudi kwa mchanga, kwa sababu tumetokana na mchanga.
Na muhindi anachomwa.
Na muhindi anachomwa, sikiza, hakuna shida.
Anachomwa. Mbona?
Muhindi anachomwa kwa sababu ni mila wamechukua za upotovu.
Ni mila yake.
Haufai kuchomwa mwili wa binadamu, unafaa. Wahindi tunao Waislamu, wakifa tunawazika na tunazika namna tunazika Waislamu. Na kuna Wahindi wa Kristo wakikufa wanazikwa. Kuna Wahindi ambao wako kwa hiyo dini yao ya Kingitaa ambao wanaabudu ng'ombe, ambayo ng'ombe hawezi kuwa Mungu.
Sasa nikujibu hapo kidogo.
Unanipata?
Itabidi ufungue sulu hapo kidogo. Wacha fungue
Ngoja
Kidogo kabla
hapo.
kidogo.
hujafungua sura, nataka kumrekebisha ndugu yetu hapo uliposema kwa nini Wahindi wanachomwa.
Kabla uongee,
Kwa nini wewe Mjaluo unatolewa meno mbili?
Nitakujibu. Nitakujibu. Sasa
Ngoja
Hiyo ni mila yao.
Hiyo ndio maana anakuambia in creation story. Umeona shida inatokeleza hii creation story. Kuna deep secret there. Hii creation story hii.
Asante sana. Asante sana. Kwa ajili ya muda nadhani Karanja utakuja pande hii.
Kuna mambo mingi sana. Si shallow venye tunafikiria.
niwapeleke kidogo.
Alafu mimi nilikuwa tu nataka nione kwa Surwe mahali inasema African Black Man Religion ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Mimi ni mtu nafanya research. Nilipofanya kwa Ukristo nikakosa mahali inasema Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu, nikatoka katika ule Ukristo. Nilipokuja kwa Qur'ani nikaona iko. Nilipotafuta mahali ingine sijaona. Sasa ningetamani ningeona kwa hii Surwe mahali inasema Black Man religion
Religion
Is the right religion.
is the right religion to go to your God.
way.
Hapo sasa ungenifanya black man, lakini bado sijapata.
Hapo ndio niko.
Tulia dakika 2. Haya, pause alafu.